Bwana, mambo vipi mtazamaji wangu? Sio kwamba leo niko na jamaa fulani hapo ambao nimempata nyanja nyanja fulani akizunguka hapa, so tutakuwa tunapiga naye story kujua yeye ni nani na anajihusisha na nini katika ujenzi wa taifa. Usahau kwamba kipindi ni Sanaa Show na niliyoko naye hapa ubavuni ni msanii, so tutakuwa tunajua mengi kumhusu hapa na sasa hivi. Mtu wangu, mambo vipi mtu wangu?
E bwana, safi sana. Vipi? Kwa salama?
Wanakuita nani?
Cha kwanza naomba nijitambulishe kwa majina kamili ya usajili wetu wa uraia.
Ehe. Ehe.
Mimi kama Mkenya naitwa Bwana Samuel Odhiambo Sikuku.
Au sio? Samuel Odhiambo Sikuku.
Yeah.
Okay.
Huyu ndio mimi hapa, na wengi wananiita Big Sam kwa sababu ya mambo ya gym nini na nini.
Au sio? Au sio? Naona umeunga, umewanda yani.
Yeah. Kidogo tu tunajaribu kidogo tu ndugu yangu.
Mambo yako sana hayo. Chuma, unakula chuma tu wewe.
Wastani kidogo.
Ya, labda tu tuzungumzie sasa Samuel Odhiambo. Samuel Odhiambo ni nani?
Okay, mimi ni mwanabiashara cha kwanza, na nafanya biashara kwenye issue za miziki, yani sanaa generally, sanaa.
Ehe. Mhm. Sanaa.
Cha kwanza mimi ni mpiga vyombo
Ehe. Wewe ni mwanamuziki kwa jumla.
yeah, mpiga vyombo, na kikubwa zaidi mimi ni mwigizaji wa filamu ya.
Oh, mwigizaji. Yes, katika filamu career yako ya uigizaji umeweza kuitambua hivi tayari uko mkubwa ama ulianza kuitambua uko mdogo ama iko vipi?
Okay, tuseme nimekuja kujitambua zaidi kwenye sanaa,
Mm.
kwenye kuigiza zaidi.
Ehe.
Ya, nimekuja kujitambua zaidi kwenye kuigiza na nashukuru.
Mm. Tayari kuna filamu ambazo labda ushawahi kuigizia?
Yeah. Hata nipo kwenye moja ambayo ina role sasa hivi inayoitwa Sanura.
Unaendelea. Ehe. Labda mtazamaji uko pale na hajui wewe ni mwigizaji ama labda hata kama ashakuona lakini anataka uthibitishe. Ehe.
Okay. Huyu ni Ngumbao. Ngumbao kutoka kwa tamthilia ya Sanura. Ni mtu ama mwamba usiokuwa na masikio?
Mi ni mtu, lakini nipendapo huwa kama mwamba.
Nakufuata wewe.
Umenifuata mimi kivipi? Nikusaidie na nini? Oh, ngoja nimekumbuka. Umekuja kula tena ili uniache mimi zazala kulipa, si ndio?
Huenda kukatokea uhasama baina yangu mimi na mmoja wetu hapa.
Ndio. Taje. Na kuonya Mgumbao, achana na mpenzi wangu Nyashe.
Ama itakuwaje? Sanura. Under Maisha Magic Plus, under DSTV bwana. Na kando na hivyo, nimecheza kama guard wa Malkia Mose, Rebel guard wa Malkia Mose, nikiwa kwa Pete, kipindi cha Pete. Yeah, yeah.
Okay. So mtazamaji unasikia, kumbe huyu jamaa tulikuwa tumesimama naye si mtu tu hivi hivi, japo tumemwona katika mitaa. Huyu jamaa ni mkali wa hizi kazi, yani kizazi sana katika upande wa kuigiza, na tayari yeye ameshashiriki sinema ya Pete na pia vile vile akashiriki katika Sanura. Mtazamaji, ni kwamba hapa bado tunazidi kupiga naye story kujua mengi zaidi kuhusiana na safari yake ya usanii na uigizaji kwa jumla. Ilikuwa vipi mpaka ukapata fursa hii ya kucheza katika Pete na hatimaye pia ukacheza filamu hii ya Sanura?
Okay, naomba mwanzo tumtambue Mungu. Unaona, maana kwa Mungu yote yanawezekana. Naomba kurudia tena, naomba tumtambue Mungu, maana kwa Mungu yote yanawezekana.
Ehe. Ehe.
Bwana, mimi ni siku moja nimeamka vizuri, nimeenda jimu, niko kwenye jimu kadhaa kadhaa Mombasa.
Mm.
Mm.
Bodyflex International, Legacy, Gymkhana, InShape, The Executive, yani gym tu kibao.
Mm. Mm.
Ila sasa kuna one specific gym inayoitwa Bodyflex Likoni.
Mm.
Mimi ni lifetime member pale, ambapo hadi ukienda sasa hivi kuna picha zetu pale za mashindano ya vyuma nini.
Okay. Mm. Mm.
So kuna siku hapo nimeenda pale na Dingi mwenyewe, Victor Odinga,
Mm. Mm.
akaniambia, bwana vipi, kuna kazi ya kuact, ila sasa wanahitaji mabodi.
Mm.
Mabodi ni sisi tunaopiga vyuma.
Mm.
So tukachukuliwa kama extras kwenda Funzi with the help of Olo, dereva wetu mkuu yani wa Pete wa kampuni ya AR Films.
Eh. Yes, yeah. Uh-huh. Okay.
So Olo was there by 5 and tukawahi kibaruani.
Mm.
So tumefika kule na kwa kweli it was a new avenue for me. Transforming from being a musician into now being an actor. Vyote hivi ni sanaa ila ni vitengo tofauti.
Mm.
So nilifika pale and I was fascinated na kuona ni jinsi excellence is being tackled hapa na pale, hapa na pale.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Yani unapata ma DOP wako on time, makeup ndio wale, unapata nani nani nani. So that whole world, mimi kwangu mimi ule utayarishaji wa filamu ulinipunga zaidi, unaona, hadi kufikia kwamba nilipopewa nafasi tu ya kwamba e bwana, jitoe Asaki, wewe ni rebel
Mm. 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 Mm.
assassin wa Malkia Mose.
Mhm.
E bwana, nilikasirika kama kweli yani unaona, yani nikasirika kikweli and ile expression ndio bwana Daudi Anguka alipenda zaidi na kaamua kunipa nafasi kwenye new project yetu inayoitwa Sanura, which is now rolling kwa TV Maisha Magic Plus saa 1 hadi saa 2 na Go TV.
I see. Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah, so ni kwenye kujaribu ndo vitu vinafunguka, unaona.
Kwa hivyo Sanura pia bado wewe ni unacheza kama bodyguard kule.
No, Sanura mimi ni cast nayeitwa Ngumbao.
Mhm.
Number one, Ngumbao ni nani? Ngumbao ni jamaa fulani lina miraba 19 hata sio 18, 19.
Si 18. 19.
Yani hili ni pande la mtu lina nguvu.
Ehe. Mm.
Alafu cha pili, ni mtu ambaye kwenye filamu nimekuja nimeoa, unaona.
Mhm.
Kwa wale hamjaoa poleni, mimi nimeoa kwenye filamu and nimepata mwanamke mzuri tu anayeitwa Nyashe and tukafanya harusi na yeah, vitu vikafanyika pale, ila ni filamu.
Yes. Mhm. Kali sana. Ah.
Ni filamu jamani, jamani, filamu
Ni filamu. So kiuhalisia ni kwamba wewe uko bachelor ama pia umeoa ama inakuwa kuwaje? Mbona ukisema ni filamu?
ni filamu, maana kwenye maisha ya kweli ni tofauti.
Mm. Ni eh.
Unaona, kwenye maisha ya kweli ni tofauti kidogo.
Mhm.
Namaanisha nini? Ukiwa kwenye filamu uko kwenye vazi jingine, umevaa vazi la yule aliyeandikwa kwenye script, okay?
Mm.
Ila kwa maisha yako ya kweli unaweza kuwa hata hujaoa, umeoa, unaona, uko single, uko single.
Mm. Okay. Okay. Tunaenda ni mwaka wa 2023 sasa, mwaka mpya huu ambapo umesema kuwa wewe ni mwanamuziki na vile vile ni mwigizaji. So labda tu uweze kumwambia mtazamaji ama shabiki wako mkubwa ambaye anakufuatilia pale katika mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti tu ambazo anaweza akakuona, unamwahidi nini mwaka huu, atarajie nini ama mikakati gani uko nayo, ama tayari usha sign project zingine ama bado unaendelea na Sanura, ama ni kipi ambacho yeye hajui anafaa kujua?
Okay, expect surprise. Expect surprise and tumwachie Mungu yote, maana yeye ndio muweza wa yote.
Eh. Mm.
Naamini hivyo kwa sababu mimi ni Mkristo.
Uko kanisani au sio?
Natoka kanisani bwana. Bwana, hivi hivi unavyoniona, ili ni pamba langu la kanisani.
Eh. Au sio?
Unaona? So hivi nimetoka kanisani na huu mwaka ni mwaka wa mafanikio kwangu, na uona ukiwa bright kabisa, yani ukiwa wazi kwangu.
Mm. Vizuri sana kwa. Mm.
New gigs are coming in na we hope for the best. We hope for the best.
Na kidogo tu unaweza ukasema tangu uanze uigizaji mpaka saa hii ni mafanikio gani umekuwa nayo sasa?
Wow. There's that satisfaction when a fan meets you Anakosa kuamini, yani hivi ni yule yule mtu ninayemwona mimi.
Oh.
Hadi kuna askari nilikuwa natoka zangu mjini navuka feri, kaniangalia. Sasa you see a guy in full uniform na bunduki na kila kitu nini nini nini, anakuja ni kama anataka kushika hivi. Sasa wajua you now start backing off.
Yeah. Yeah, true.
Anakwambia ngoja hapo, Ngumbao oe. This is a guy in uniform na amekuita kwa jina la filamu. That is my greatest satisfaction. Yani mimi nikishafika hata mtaani mtu yani akiniangalia, Ngumbao kwa Sanura mimi nakuona. That alone, and apart from that it has made me attain the highest respect ever kwenye familia, kwenye social life yangu. Unaona? Yani it's just different. Sasa hivi mtu hawezi kukuangalia kwenye view ya kawaida. Na leo kuwa tu nakikuona wewe kama tu mtu wa kawaida choko fulani tu, no. Sasa hivi kuna heshima fulani imeingia, na kando na heshima kuna there's that serious part of it. Wakati mtu anakupigia hata simu, unaona bwana, there's this, there's this and this, how do you say this? Kitambo haikuwa hivyo ndugu yangu.
So kwa hivyo inaonekana hiyo umbali umefika pia ni kwamba Daudi, Mr. Daudi ameweza kuchangia part kubwa sana, kwanza kuweza kukupa fursa kuweza kucheza katika hizo. Una neno lolote la kumwambia maybe?
Dinge. Okay, tunamuitaga Dinge kwa sababu jina lake linaanza na D.
Oh, Daudi.
So mara nyingi tunamuita D. Yeah. Ila napenda kukushukuru bosi kwa kuwa umenipa fursa, umenipatia avenue, nimeweza kufika mahali nipo kimaisha, mainly because uliniamini. Unaona? So kwa Bwana Daudi namshukuru sana, alinipatia role na tunafanya kazi, tunafanya kazi. Yeah.
Kwa hivyo kuna yule kijana yuko pale ambaye anatamani labda kwa njia moja ama nyingine awe kama wewe. Siri ni gani labda?
E bwana, huwezi kuwa kama mimi ndugu yangu. Huo ni uongo mkubwa. Yaani mimi siwezi kuwa kama wewe.
Au sio?
No, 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 no. Naomba nitumie no tena tena.
Yaani afikie mahali umefikia, si exactly kuwa kama wewe.
Hatofikia, inabidi kama ni kunifikia anipite.
Au sio?
Unaona, you should aim higher. Unatakiwa ku aim higher. Wewe ukipiga hesabu yako na mimi, na mimi napiga hesabu yangu na napiga hesabu na Hollywood ndugu yangu.
Au sio?
Napiga hesabu ya nini babu?
Ya Hollywood.
Hollywood. Sasa wewe ukianza kupiga hesabu bado niko kwenye Kenya film. Sasa hivi now you want to get to where mahali niko. No. Piga hesabu ya Hollywood ndugu yangu. That is where mimi na aim.
Au sio? Okay.
Unaona? So hard work, hakuna shortcut.
Au sio?
Msemo wa Daudi Anguka, haina shortcut. Haina shortcut.
Au sio?
Yeah, haina shortcut. Trust time, things will fall in time.
Au sio?
Yeah.
Bwana mtazamaji, kama kawa nafikiri umeweza kumsikia mzee mzima, anajulikana kama Sami, lakini kwa jina la uigizaji ametambulika kama Ngumbao, katika filamu ile ya Sanura ambayo imeweza kuzoa sifa kochokocho na inaendelea kufanya vizuri. Mtazamaji anakufuatilia wapi endapo anataka kujua zaidi,
Sasa mimi nipo kwenye TikTok, nipo kwenye Instagram, nipo kwenye Facebook. Kwenye TikTok naitwa Big Sam Ngumbao. The same same, just do that copy paste hivyo kwenye account zote tatu.
au sio?
Big Sam Ngumbao.
Mtazamaji, ni kama ulivyosikia, subscribe, share, like and comment ndani ya Fontech TV.
Huyu bwana namwaminia ishu zake za maana. Unaona eh? Subscribe. Okay.